Pengine labda kuna kitu gani haswa ambacho ni chachu ambacho mnaenda kukionyesha katika mchezo wa marudiano?
Nimesema tangu mwanzo, sio wachezaji, hata sisi wenyewe sasa tunatoka hapa uwanjani tunajua kwamba tumejigea kibarua kigumu kiasi gani kwenye mechi inayofuata. Mechi kama hizi unataka uzimalize hapa 3, 4, 5 hapa. Ukitoka hapo unaenda huko unaenda kucheza, alafu unawapa lile la msalie mtume lile moja lile pa, unakuwa umemaliza shughuli. Lakini maana yake ni kwamba benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, vichwa vinaanza kuuma upya kutengeneza mpango kazi wa kwenda kuwa na wakati mzuri ugenini. Kucheza mechi na kushinda ugenini ni kazi ngumu, ila ni ahadi ambayo tunawapa kwamba tumeanza hapa leo, inawezekana zile nne za hapa ziko Kigali huko ndo tunazifuata huko huko. Hilo linawezekana na tunaweza kwenda kufanya na tunakwenda hatua inayofuata insha Allah.
Kwa hiyo leo kulikuwa kuna nne.
Kulikuwa na nne hapa, zilikuwepo hapa. Hapa kulikuwa na nne zipo. Bahati nzuri ni kwamba walikuwa wanafika sana maungoni, yani wanaingia sana nginja nginja nyingi. Filimbi ya refa ilikuwa kama inawaonea, lakini hali halisi nafikiri sisi tumeiona. Watu fulani walikuwa tough, alafu walikuwa wanakaa nyuma wanajaribu kufanya counter attacks. Bahati nzuri ni kwamba na sisi ni wasomi wa Cuba, degree 3 za ujasusi, tuko vizuri.
Mlitegemea kupata mechi tafu kama hii leo?
Hapana, kusema kweli hapana. Na nafikiri mimi jana nilimtumia message Lusajo nikamwambia mechi ya Vitalo na Yanga iwe study case kwetu, kwa sababu hii hapa nilituma mechi jana muda hii hapa, Captain, game ya Vitalo iwe study case. Hawa jamaa sio warahisi hata kidogo, tuna uwezo zaidi yao, lakini tusiwachukulie poa hata kidogo. Jana jioni saa 12 akaniambia sawa bosi, nimekusoma. Ndio vijana wangu tunavyoishi nao. Kwa nini? Ukiingia na confidence uwanjani ni miongoni mwa alama za mtu ambaye anakwenda kupoteza kujiamini. Ukiingia tu na ile confidence yako utakutana na kitu ambacho ukitegemei, unapoteza matumaini. Ndio kile ambacho wachezaji wetu wameingia nacho leo. Hawakuingia na overconfidence, waliingia kwa kuheshimu, wakacheza. Kama tungeingia tukasema tunawaweza wale, kuna sita pale, probably kwenye attempt mbili za kwanza ambazo wamefanya tulikuwa tumeumia, lakini ulitumika tu uzoefu wa baadhi ya wachezaji wetu kama kina Bangala kule nyuma palitulia, mlinda mlango leo hajapata kashikashi, nafikiri alikuwa anasoma gazeti kama niliangalia vizuri, alikuwa anakula gazeti kabisa kule bila shida. Tumefika mara nyingi kwenye magoli yao, lakini wamelala sana, wamepiga sana buti. Ndio namna pekee ambayo tunaweza tukasema, lakini tulikuwa na mechi mkononi na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya hivyo, lakini bahati mbaya haijawa hivyo. Probably tutafanya hicho tukienda Kigali.
Amecheza kwa muda mrefu sana Feisal Salum Abdallah Feitoto na amemaliza ndani ya dakika 90. Unazungumziaje kiwango chake, lakini pia ile moment ambayo alienda ndani ya box na kumkata na kusababisha penalty?
Sio mchezaji wa kawaida sana Feisal kwa wachezaji wetu wazao ambao tuko nao. Nafikiri amedeliver kama mchezaji kile ambacho alikuwa anatakiwa kukideliver. Amefikisha salamu na amekamilisha ahadi yake ya kwamba nitafanya vile ninavyoweza kama mchezaji ili kufikia lengo ambalo limewekwa na club, hasa yeye mwenyewe kutusaidia sisi. Kwa hiyo amefanya pati yake, amecheza. Nafikiri tuendelee kumwombea Mungu, tuna afya njema, tumwepushe na vijiba vya roho, macho ya visununu, midomo michafu, lakini tumuombee afya njema endelee kuwa sawa. Mbona kama Diana imekuasha hiyo?
Umeona Mamadou, lakini
Mamadou Samake leo bahati mbaya hajacheza, lakini kwa dakika chache ambazo watu wamemuona Sheikh Nadia Kite uwanjani wanajua kwamba ile ni mali. Kanyoa kwanza kawa kama mtoto wa shule, alafu ni mdogo, katoa ile ndevu ile ambayo ilikuwa ya brush brush chacha. Mechi kama hizi unataka uzimalize hapa 3, 4, 5 hapa. Ukitoka hapo unaenda huko unaenda kucheza, alafu unawapa lile la msalie mtume lile moja lile pa, unakuwa umemaliza shughuli. Lakini maana yake ni kwamba benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, vichwa vinaanza kuuma upya kutengeneza mpango kazi wa kwenda kuwa na wakati mzuri ugenini. Kucheza mechi na kushinda ugenini ni kazi ngumu, ila ni ahadi ambayo tunawapa kwamba tumeanza hapa leo, inawezekana zile nne za hapa ziko Kigali huko ndo tunazifuata huko huko. Hilo linawezekana na tunaweza kwenda kufanya na tunakwenda hatua inayofuata insha Allah.
kwa hiyo leo kulikuwa kuna nne.
Kulikuwa na nne hapa, zilikuwepo hapa. Hapa kulikuwa na nne zipo. Bahati nzuri ni kwamba walikuwa wanafika sana maungoni, yani wanaingia sana nginja nginja nyingi. Filimbi ya refa ilikuwa kama inawaonea, lakini hali halisi nafikiri sisi tumeiona. Watu fulani walikuwa tough, alafu walikuwa wanakaa nyuma wanajaribu kufanya counter attacks. Bahati nzuri ni kwamba na sisi ni wasomi wa Cuba, degree 3 za ujasusi, tuko vizuri.
Mlitegemea kupata mechi tafu kama hii leo?
Hapana, kusema kweli hapana. Na nafikiri mimi jana nilimtumia message Lusajo nikamwambia mechi ya Vitalo na Yanga Iwe study case kwetu, kwa sababu hii hapa nilituma mechi jana muda hii hapa. Kapteni, game ya Vitalo iwe study case. Hawa jamaa sio warahisi hata kidogo, tuna uwezo zaidi yao, lakini tusiwachukulie poa hata kidogo. Jana jioni saa 12 akaniambia sawa bosi, nimekusoma. Ndio vijana wangu tunavyoishi nao. Kwa nini? Ukiingia na confidence uwanjani ni miongoni mwa alama za mtu ambaye anakwenda kupoteza kujiamini. Ukiingia tu na ile confidence yako utakutana na kitu ambacho ukitegemei, unapoteza matumaini. Ndio kile ambacho wachezaji wetu wameingia nacho leo. Hawakuingia na overconfidence, waliingia kwa kuheshimu, wakacheza. Kama tungeingia tukasema tunawaweza wale, kuna sita pale, probably kwenye attempt mbili za kwanza ambazo wamefanya tulikuwa tumeumia, lakini ulitumika tu uzoefu wa baadhi ya wachezaji wetu kama kina Bangala kule nyuma palitulia, mlinda mlango leo hajapata kashikashi, nafikiri alikuwa anasoma gazeti kama niliangalia vizuri, alikuwa anakula gazeti kabisa kule bila shida. Tumefika mara nyingi kwenye magoli yao, lakini wamelala sana, wamepiga sana buti. Ndio namna pekee ambayo tunaweza tukasema, lakini tulikuwa na mechi mkononi na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya hivyo, lakini bahati mbaya haijawa hivyo. Probably tutafanya hicho tukienda Kigali.
Amecheza kwa muda mrefu sana Feisal Salum Abdallah Feitoto na amemaliza ndani ya dakika 90. Unazungumziaje kiwango chake, lakini pia ile moment ambayo alienda ndani ya box na kumkata na kusababisha penalty?
Sio mchezaji wa kawaida sana Feisal kwa wachezaji wetu wazao ambao tuko nao. Nafikiri amedeliver kama mchezaji kile ambacho alikuwa anatakiwa kukideliver. Amefikisha salamu na amekamilisha ahadi yake ya kwamba nitafanya vile ninavyoweza kama mchezaji ili kufikia lengo ambalo limewekwa na club, hasa yeye mwenyewe kutusaidia sisi. Kwa hiyo amefanya pati yake, amecheza. Nafikiri tuendelee kumwombea Mungu, tuna afya njema, tumwepushe na vijiba vya roho, macho ya visununu, midomo michafu, lakini tumuombee afya njema endelee kuwa sawa. Mbona kama Diana imekuwasha hiyo?
Umeona Mamadou lakini.
Mamadou Samake leo bahati mbaya hajacheza, lakini kwa dakika chache ambazo watu wamemuona Sheikh Nadia Kite uwanjani wanajua kwamba ile ni mali. Kanyoa kwanza akawa kama mtoto wa shule, alafu ni mdogo, katoa ile ndevu ile ambayo ilikuwa ya brush brush chacha.